Wewe ukisema wako. Asante Mwadawa.
Mama Mwadawa anachukua maokoto yake alafu anafanya kuyeya.
Wakati Mwadawa anachukua mokoto, Mariam kasema hivi, anaomba ongee dakika 2. Tariki na wageni waalikwa wote mliohudhuria leo. Mariam ni biharusi wangu toka enzi na enzi. Anaga MC ndo mie. Dada yangu, mdogo wangu, watu wake wa karibu ni watu wa karibu wa familia yangu. Wakati miaka mingapi? Miaka 10 iliyopita nilikuwa MC wake kwenye jambo lake fulani. Ilikuwa magari ya ukumbi Lekam Buguruni miaka 12 ama 10 iliyopita. Miaka hiyo ukitunzwa furniture za gold na whites alileta Mama Bwela Lekam miaka 12 iliyopita. Wewe uogopi?
Nashtuka.
Karibu useme kitu.
Dada yangu Mwadawa, I don't know what to say here. Mimi nakupenda. Nakupenda dada yangu. Mara nyingi ninapokuwa nadondoka unaninyanyua, nikilia unanifuta machozi yangu, na no one knows. No one knows. Tunajua sisi wawili. Unanifata, unanifariji. I don't know. Yani nashindwa kusema, nakuhitaji na siwezi kukupoteza. Hakuna wanaojua hapa. Na mara nyingi na afraid kutokana na maadui kukuposti, kuandika chochote, cause najua dunia jinsi ilivyo na ulimwengu tuliokuwepo nao. Lakini nakupenda. Nakupenda sana. Naomba usisikilize la mtu dadangu. Ulipo nitakuwepo. Umekuja na 5, nitarudi na 10. Unanijua dadangu, sio shida zangu. Mume wangu yupo na anaona. War out baby. Ulipo nitakuwepo. Lakini narudia, nakuhitaji. Siwezi kukupoteza. Nakuhitaji sana dadangu. Furaha yangu iko kwako. Yaani nashindwa kuelezea, nikielezea sana nitaharibu. Nakupenda, nakupenda dadangu.
Asante. Allah wajalie mpendane.
Tajiri Mwadawa ndo yule.
Allah wajalie mpendane.
Anatubandika? Anatubandika tena tajiri Mwadawa?
Anabandikwa Tariki una nini?
Anabandikwa yeye, nilishtuka. Tajiri sio shida zake. Tajiri hana dui. Unatuboa tajiri.
Au boy kama na wakwaza semeni.
Hautukwazi tajiri.
Twende chebi tuondoke.